Kujenga Chama cha Mapinduzi na ushirikiano na mahusiano mazuri kati ya chama na serikali, na hatimaye viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani na ambao hawajawa wanachama kushawishika kurudi CCM. Kazi hii si ya mchezo. Yapo mambo mengi yaliyofanyika katika wilaya hizo. La kwanza, usalama uliopo kwenye maeneo yetu, lakini kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, ni imani yangu kwa wale waliokuwa upinzani wanaona hakuna sababu ya kubaki upinzani. Wiki ya jana tuliweka mkutano mkubwa sana pale, kikao cha utekelezaji cha uwasilishaji utekelezaji wa ilani ya CCM mkoa wa Pwani. Shughuli ile ilikuwa live masaa 4. Kazi iliyofanyika pale, na tulirudisha madiwani 7. Lakini baada ya kuona kazi kubwa inayofanywa na CCM na serikali hii ambayo ya mkoa wa Pwani na taifa kwa ujumla, kumbe kipindi tunarudisha 7, kuna wengine naye kwenye wilayani huko walikuwa wanashawishika kurudi CCM. Tulivyomaliza pale tu nikaanza kupokea simu kutoka kwa viongozi wa wilaya, kuna wengine nao nimesema walete, walete, walete. Leo hii hapa tuna watano tunawapokea. Lakini pia kuna viongozi wengine wa ngazi mbalimbali kutoka wilaya ya Kibaha, nao pia tumeamua tuwapokee. Kwa hiyo nitoe rai kwa ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, kama alivyosema mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kibaha, ipo dhana ya kuona kwamba labda sisi tunawarubuni, wenyewe watakuja kusema. Ipo dhana inaonekana kwamba sisi tunawapa fedha, wenyewe watakuja kusema. Lakini kwa sasa hivi CCM hii ya awamu ya tano haina mfano na chama kingine chochote. Kubaki upinzani ni sawasawa na kupoteza muda wako. Kubaki upinzani ni sawasawa na kuchezea shilingi chooni. Kubaki upinzani ni sawasawa badala ya hatua 3 kwenda mbele, wewe unarudi hatua 10 nyuma. Ufike. Panda kwenye gari ya CCM ufike haraka. Na sisi tunahakikisha CCM mkoa wa Pwani tutashirikiana na mheshimiwa mwenyekiti wa CCM taifa ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Magufuli, kupambana na wale wote wasioitakia mema CCM, wasioitakia mema nchi hii. Wapo baadhi ya watu wanasema kwamba kurudi kwa wanachama mbalimbali wa upinzani kurudi CCM tunapoteza fedha, sijui na mengine mengineyo. Hawa wanarudi wenyewe. Kama ni fedha waseme tume. Lakini serikali hii ina mapenzi ya mtu ambaye ni mwanachama, alivyokwenda hatukumjua akaendaje, na alivyorudi ni hiari yake. Sisi tutawapokea. Wenye kusema na waseme, lakini sisi tutawapokea kadri vile ambavyo watakavyokuwa. Uchaguzi tarehe ngapi? Na sisi ndio tutakayejua kuteua wagombea wetu wakashindanishwa na vyama vya upinzani. Sasa wewe usikae pembeni kuanza kushawishi tume au kuona linalofanyika sio sahihi. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaona ni sahihi hawa wanachama wanairudi CCM. Na imani yangu wapo ambao wana kata 28.